Na mtazamaji, huku dunia ikitarajiwa kusherehekea siku ya utalii Jumatatu ijayo, serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na washikadau wengine wa sekta ya utalii imeweka mikakati kabambe kufufua sekta hiyo kabla siku hiyo kufika.
Pilka pilka za matayarisho zinaendelea kupamba moto na kuipa sura mpya sekta ya utalii, hasa mjini Mombasa, ambapo serikali ya kaunti imeandaa sherehe mbalimbali ikiwemo ya maonyesho ya vyakula vya kitamaduni yaliyowavutia zaidi ya wajasiriamali 70.
Tuipate taarifa hiyo.
Unapoingia eneo hili la Mama Ngina unakaribishwa na mandhari ya kuvutia yaliyopambwa na vitu vya kitamaduni. Harufu ya vyakula kila kona, kuanzia matobosha, viazi karai, mabuyu, mishakiki na shawarma. Vinywaji navyo vipo kwa minajili ya kukata kiu ya jua kali la Mombasa.
Pwani tunaijua ni pana, wengine tumefika mpaka Zanzibari kutokana na wanaulizia matobosha, lakini kule tunavifahamu kama vipopoo. Inakuwa tumevileta siku kama ya leo kuviangazia na vile vile kufundisha wengi.
Mombasa is the capital of food in Africa. And yani tunawakaribisha wote, karibuni Mombasa tuweze kuona utamu na vyakula vyetu. Alafu nasema vurunya mwanangu kama kawaida, yani ukila na mkono vile ndo unahisi ule utamu wa chakula.
Nimependelea mapochopocho, ona twala, kuna sambusa, kuna viazi karai, vyote vitamu tamu.
Ni sherehe ya siku mbili iliyoandaliwa na serikali ya kaunti pamoja na washikadau wa utalii kuwapa fursa wachuuzi wa vyakula zaidi ya 70 kuonyesha mankuli yao pamoja na mauzo.
And this is also a segment that has been severely affected by COVID-19. They need to actually bounce back, but they may not have the resources to actually do that on their own. So through this initiative, we are going to basically give the small food vendors an opportunity for them to come and resume business officially, while at the same time they'll actually be showcasing Mombasa's unique and rich food culture.
Mbali na hayo, hoteli tayari zimeanza kutoa ruzuku ya vyakula na ushuru wa kuogelea.
This is a collaboration that we've actually had with the same stakeholders, mostly drawing membership from different associations within Mombasa, including KCTA, CATO, Kenya Association of Hotel Keepers, local airlines, hotels, and many other stakeholders who've